Kutoka majimbo ya New York, New Jersey na Pennsylvania wamesema Alhamisi kwamba takriban watu 40 wamekufa kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha ikiwa ni mabaki ya kimbunga Ida. Maafisa wa New York wamesema kwamba watu 15 wamefariki wakati walipokwama kwenye chumba cha chini ya ardhi na kuingiliwa na maji ya mafuriko au wengine kukwama kwenye magari yao. Watu 23 walifariki huko New Jersey huku wengine watano wakifa Pennsylvania. Mitaa mingi haraka iligeuka kuwa mito na kuzoa magari na hata mabasi ya abiria. Mifumo ya usafiri wa treni ilifungwa kutokana na mafuriko hayo. Akiongea kwenye ikulu ya Marekani, Rais Joe Biden aliahidi msaada wa dharura kwa magavana wa New Jersey na New York pamoja na majimbo mengine, huku akituma risala za rambirambi kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Maafisa sita wa polisi nchini Kenya Alhamisi wamefunguliwa mashtaka ya mauaji kutokana na vifo vya ndugu wawili wakati wakiwa kizuizini kwa tuhuma za kukiuka amri ya kutotoka nje kutokana na COVID. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, mauaji ya Benson Njiru mwenye umri wa miaka 22 na nduguye Emmanuel Mutura Ndigwa mwenye umri wa miaka 19 yalipelekea maandamano makali kulalamikia ukatili wa polisi. Miongoni mwa maafisa sita waliofunguliwa mashtaka, wawili kati yao ni wanawake na wote wanakanusha mashtaka, wakati mahakama ikiamuru wabaki rumandi hadi Septemba 22 shauri la dhamana litakaposikilizwa. Baadhi yao walifunika nyuso zao wakati wakiwa mahakamani. Ndugu hao wanadaiwa kuuawa walionekana mara ya mwisho Agasti mosi pale walipokamatwa na polisi kwa tuhuma za kuwa nje wakati wa kafyu baada ya saa 4 za usiku. Miili yao ilipatikana siku mbili baadaye na wanafamilia kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha mji wa Embu, kulingana na wanaharakati wa haki za binadamu. Polisi wamedai kwamba wawili hao waliruka kutoka kwenye gari lao, madai ambayo yamekanushwa vikali na wanafamilia pamoja na wanaharakati. Na karibu wapiganaji 6,000 wa kundi la Boko Haram kaskazini mashariki mwa Nigeria wamejisalimisha katika wiki za hivi karibuni, jeshi la Nigeria limesema Alhamisi, likiongeza kusema kuwa hayo ni mafanikio ya juhudi za jeshi kukabiliana na uasi wa kundi hilo. Patrick Nduwimana anasimulia zaidi.
Watu 350,000 walifariki katika mzozo kati ya Boko Haram na jeshi la Nigeria tangu ulipoanza miaka 12 iliyopita kulingana na makadirio ya Umoja Mataifa, na mapigano yamevuka hadi kwenye nchi jirani za Niger, Chad na Cameroon. Katika wiki chache zilizopita, zaidi ya magaidi 5,890 mkiwemo wanajeshi na makamanda wao walijisalimisha pamoja na familia zao kwa wanajeshi wetu katika eneo la kaskazini mashariki. Msemaji wa jeshi Brigadia Jenerali Bernard Onyeuko amesema wapiganaji 565 kati ya waliojisalimisha wamekabidhiwa serikali ya jimbo la kaskazini mashariki la Borno kwa usimamizi zaidi baada ya ukaguzi kamili, lakini hakutoa maelezo zaidi. Boko Haram ambayo ilijulikana ulimwenguni kutokana na utekaji nyara wa wanafunzi wengi wasichana kutoka mji wa Chibok mwaka 2014 imesambaratika kutokana na mzozo kati yake na kundi hasimu lililojitenga la Islamic State tawi la Afrika Magharibi au ISWAP. Kiongozi wa Boko Haram Abubakar Shekau alifariki mwezi Mei. Kwa mujibu wa kundi la ISWAP, alikuwa anakimbia mapambano na ISWAP na akajilipua kabla hajatekwa nyara.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Shirika moja la kutoa misaada linalofuatilia maswala ya wahamiaji wanaofanya safari hatari baharini wakielekea Uhispania limesema kwamba wanawake 21 na msichana mmoja wamekufa wakati darzeni wengine wakipotea baharini wakati wakielekea kwenye visiwa vya Canary. Helena Maleno, mwanzilishi wa shirika la Walking Borders, Alhamisi kupitia ujumbe wa Twitter amesema kwamba miili 22 tayari imepatikana kwenye boti moja iliyogunduliwa na wanajeshi wa majini wa Morocco. Hata hivyo, mamlaka ya Uhispania imesema kuwa bado haijapata taarifa kuhusiana na tukio hilo. Shirika la habari la AP, baada ya kufikia idara ya polisi ya Morocco kwenye mji wa bandari wa Dakhla, limesema kwamba kisa hicho kimethibitishwa ingawa hakuna taarifa za kina zilizotolewa. Idara ya afya ya mji huo pia imekataa kutoa taarifa ikisema kuwa uchunguzi unaendelea. Maleno amesema kwamba boti hiyo ilianza safari ikiwa na wahamiaji 86 wakiwemo wanawake 36 pamoja na wasichana 13. Safari ilikuwa kupitia bahari ya Atlantic karibu na ufuko wa magharibi mwa Afrika kuelekea visiwa vya Canary, Uhispania, na imekuwa mojawapo wa safari hatari zinazofanywa na wahamiaji wa Afrika wakielekea Ulaya.
Maafisa wa usalama na viongozi wa kikabila nchini Yemen wamesema Alhamisi kwamba mapigano yamezuka kati ya vikosi vinavyounga serikali mkono na waasi wa Kihouthi kwenye jimbo linalodhibitiwa na serikali na lenye utajiri mkubwa wa mafuta la Marib, wakati takriban wapiganaji 28 miongoni mwao wakiuawa ndani ya saa 24 zilizopita. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, wengi waliokufa ni waasi wanaoungwa mkono na Iran na walioshambulia mji wa Rabda, kulingana na maafisa ambao hawakutaka kutajwa. Katika siku za karibuni, waasi wameongeza juhudi za kuichukua Marib, wakati pia wakiongeza mashambulizi kuelekea Saudi Arabia inaunga mkono muungano unaowapinga waasi hao. Maelfu ya wapiganaji, wengi wao wakiwa ni Wahouthi, wamekufa kwenye mashambulizi huku 12 kutoka pande Repeat. Maelfu ya wapiganaji, wengi wao wakiwa ni Wahouthi, wamekufa kwenye mashambulizi huku 12 kutoka upande wa serikali wakiuawa mapema wiki hii. Tangu wakati huo mapigano yameongezeka kwenye mji wa Raba ambao umekuwa chini ya udhibiti wa Houthi kwa karibu miaka miwili kabla ya kukombolewa tena na serikali.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Habari iliyopewa umuhimu wa juu leo ni kutoka huko DRC. Wasichana wengi katika mkoa wa Kivu Kaskazini nchini DRC kwa sasa wanakabiliwa na changamoto ya kupatikana na maradhi ya saratani ya damu, matiti na uvimbe kwenye viungo vya uzazi. Austere Malivika anaripoti zaidi kutoka Goma.
Anastasia Kitumbiro, jina tumemupa msichana anayetatizwa na saratani ya damu na vilevile kwenye uzazi wake miaka 2 hadi sasa. Mwanzoni hakufahamu namna amepatwa na saratani.
Niko mgonjwa, niligonjwa kansere ça fait déjà 2 ans hii na niko magonjwa ya kansere, na mara mingi sikukwaka na kuona usafi wa kule sehemu za siri.
Dada yake Riziki Kasimu, msichana mdogo wa umri ya zaidi ya miaka 20, akiwa anaishi mjini Goma hapa Kivu Kaskazini, aomba vituo vya afya hasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwasaidia wasichana wanaotaabishwa na maambukizi na magonjwa ya saratani kwa sasa.
Bamunganga na bakubwa bajikaze batutafutie dawa ya kansere juu batu banaisha sana na kanseri. Bafie biko akufa juu ya kansere ase abiko na jua jitawaza bien kujisukula, bakishamaliza règles batajisukula bien njo biko iko akree kansere kubafie antuka banaisha. Batusaidie sana, batuletee dawa.
Masika Safi upande wake asema wasichana wengi wamepatwa na saratani ya damu na kwenye uzazi pamoja na matiti, kwani wengi wamekuwa wakitumia mavazi isiyo sahihi kwa ulinzi wa sehemu za siri.
Plan ile njo problème vraiment nye tuko nayo, bafie Mugoma bana sumbuka na ile problème epeko kwabo, hana wakumushughulikia, hana nini. Mie mineza bashauria baache kutia dépôt.
Mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya EU Alhamisi wamefanya kikao cha kujadili namna nzuri ya kukabiliana na mizozo katika siku za usoni baada ya Taliban kuchukua udhibiti wa Afghanistan, ikiwemo kubuni kikosi maalum cha kukabiliana na dharura. Wakati wa kikao hicho kilichofanyikia Slovenia, walijadili kuhusu walichojifunza kutokana na vurugu za kuondoka Afghanistan baada ya Taliban kukamata nchi, wakati Ujerumani ikipendekeza kwamba wanachama wa EU wabuni kikosi maalum cha wanajeshi 5,000 kitakachoweza kukabiliana na dharura bila kutegemea Marekani. Suala hilo limekuwa kwenye ajenda ya EU kwa zaidi ya muongo mmoja, lakini yaliyoshuhudiwa Afghanistan hivi karibuni yamepelekea mataifa yote 27 wanachama kujadili kwa haraka. Mkuu wa sera za mambo ya nje kwenye EU Josep Borrell amesema Alhamisi kwamba anatumai mpango huo utakamilika ifikapo mwezi Novemba. Ameongeza kusema kwamba ni dhahiri sasa kwamba kikosi hicho kinahitajika kwa haraka kufuatia yaliyoshuhudiwa huko Afghanistan. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amesema Alhamisi kwamba juhudi zinaendelea za kufungua tena uwanja wa ndege wa Kabul, Afghanistan, lakini ametahadharisha kuwa haiko bayana ni lini ndege zitaanza kuruka tena. Kundi la wataalam kutoka Qatar na Uturuki lilisafiri kuenda Kabul Jumatano katika juhudi za kusaidia kufungua uwanja huo ambao ni muhimu sana kwa maelfu ya watu wanaotaka kuondoka nchini humo pamoja na upelekaji wa misaada kutokana na janga la kibinadamu linaloendelea kushuhudiwa.
Ndege iliyobeba wataalamu hao. Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti kwamba Afrika itashindwa kufikia lengo la ulimwengu la kuchanja 10% ya watu wake ambao wako hatarini dhidi ya COVID-19 katika kila nchi ifikapo mwishoni mwa mwezi Septemba. Patrick Nduwimana anasimulia ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika mjini Geneva, Lisa Schlein.
Mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Matshidiso Moeti anasema hali hiyo imesababishwa na nchi tajiri kujilimbikizia chanjo za kuokoa maisha. Ameeleza kwamba nchi za Afrika zimekwisha pokea zaidi ya dozi milioni 143 na zimekwisha chanja watu milioni 39 au chini ya 3% ya wananchi wa bara hilo ikilinganishwa na zaidi ya 50% ya wananchi wa Umoja wa Ulaya na Marekani waliokwisha chanjwa.
Equally concerning is a continuing inequity in the distribution of doses.
Kinachotia wasiwasi ni ukosefu wa usawa unaoendelea katika usambazaji wa dozi. Afrika imepokea 2% ya zaidi ya dozi bilioni 5 zilizotolewa ulimwenguni. Kiwango hiki kinatia hofu, hakijabadilika kwa miezi kadhaa sasa. Iwapo hali itaendelea kwa hivi, nchi 42 kati ya 54 za Afrika, karibu 80%, zitashindwa kufikia lengo la Septemba. Nina hofu.
Wimbi la tatu la virusi vya korona barani Afrika lilishika kasi mwezi Julai. WHO inaripoti kwamba nchi 24 kati ya nchi 54 za Afrika zinaendelea kuripoti ongezeko kubwa na la kasi la maambukizi. Hali ni mbaya zaidi magharibi, katikati na mashariki mwa Afrika. Takwimu za hivi karibuni za WHO zimeonyesha maambukizi ya virusi vya korona yamefikia milioni 8 huku kukiwa visa vipya vya maambukizi 214,000 vilivyoripotiwa wiki iliyopita. Kati ya Waafrika 196,000 waliofariki kutokana na maambukizi ya korona, 5,500 walifariki wiki iliyopita. Moeti anasema janga la korona bado limekithiri barani Afrika, akieleza kuwa kwa kila saa moja Waafrika 26 wanafariki kutokana na COVID-19, ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Ameonya watu kutolegeza kamba kwa kuchukua tahadhari, kwa sababu wako katika hatari ya kuumwa sana au kufariki iwapo viwango vya kutoa chanjo vitaendelea kuwa chini.
With concerns about variants and political pressures driving the introduction of booster shots and countries with high vaccination rates expanding their rollouts to reach lower risk.
Kukiwa na wasiwasi juu ya aina mpya ya virusi na shinikizo la kisiasa ambalo limepelekea kupendekeza chanjo nyongeza na nchi zenye viwango vya juu vya kutoa chanjo vikiongeza utoaji wa chanjo kwa makundi yasiyokuwa hatarini, matumaini yetu ya usawa katika usambazaji wa chanjo ulimwenguni kwa mara nyingine yamekutana na changamoto.
Moeti anasema anaridhishwa na kuona kasi ya usafirishaji wa chanjo barani Afrika imeongezeka, lakini anaongeza kuwa mipango ya kugawa dozi kwa usawa lazima iendelee kuboreshwa. Anasema mshikamano wa kimataifa bado ni jambo la muhimu kwa ulimwengu kuweza kujikwamua kwenye janga hilo. Tukiendelea na ripoti zaidi kutoka chumba chetu cha habari, hatua ya serikali ya jimbo la Zamfara kufunga shule kutokana na mashambulizi huenda ikasababisha Nigeria kuendelea kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawako shuleni. Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa linalohudumia watoto UNICEF, hivi sasa zaidi ya watoto milioni 13 hawaendi shuleni kwa mwaka wa pili mfululizo, taifa hilo la Afrika Magharibi likiwa linaongoza duniani kwa idadi kubwa ya watoto ambao hawako shuleni. Mwandishi wetu wa Lagos, Collins Atohengbe, anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa UNICEF, mtoto mmoja kati ya watano ambao hawapo shule ni Mnigeria, ikiwa ni robo ya ujumla wa watoto wote ulimwenguni ambao hawako katika mfumo rasmi wa masomo. Akithibitisha ripoti hii katika mjadala kuhusu swala hili, mtaalam wa elimu katika chuo kikuu cha Maiduguri, mashariki kaskazini mwa Nigeria, Profesa Gaje Kadiri anasema ingawa si habari nzuri, lakini ripoti hiyo ya UNICEF ni kweli.
A quarter of the out-of-school children globally is in Nigeria. Then 1 out of every 5 out-of-school children is in Nigeria. That is the actual survey given by the UNICEF.
Akitoa mwito hatua zaidi kuchukuliwa kulinda usalama wa watoto kwenye shule, hasa katika eneo la kaskazini ambalo watoto wamekuwa wanalengwa zaidi katika matukio ya mashambulizi na majambazi. Watoto Wengi wametekwa nyara katika shule kwenye jimbo la Zamfara. Tukio hili lilikuwa mara baada ya serikali ya Zamfara kupiga marufuku usafiri wa pikipiki katika jimbo hilo kwa sababu ni chombo cha safiri kinachotumiwa na majambazi. Gavana wa jimbo la Zamfara, Bello Matawalle, ametoa mwito kwa wote kujiunga pamoja katika vita dhidi ya ugaidi na ujambazi.
We have ordered all the local government to continue this prayer until God has answered our prayer so that we can be able to defeat banditry. It is all over the state, so Allah will answer our prayers.
Katika maeneo yaliyoathirika zaidi, shida kubwa ni kuwarai watoto waende shule kwa sababu ya matatizo kadhaa ikiwemo na ukosefu wa usalama kwa sababu ya vitendo vya kijambazi, umaskini, mila na matatizo mengine. Lakini kutokana na misaada kutoka kwa mashirika binafsi kama Plan International, Rachel Madzinga, afisa wa mpango ya elimu, anasema kundi lake linatoa msaada kwa wazazi ili kuwawezesha watoto wao kwenda shule.
Attendance is actually a challenge. From our project, we've supported them with scholastic materials to also help ease the burden on their parents and then to also encourage them so that they would have time for education.
Siku chache tu kabla ya ripoti hiyo kutolewa, Rais Muhammadu Buhari alitangaza ongezeko la bajeti ya elimu kwa 50%. Profesa
VOA Mitaani leo inatupeleka mjini Goma katika mkoa wa Kivu Kaskazini, ambako meya wa mji huo ambaye ni afisa wa jeshi la polisi amepiga marufuku usafiri wa bodaboda kuanzia saa 1:30 za jioni hadi saa 12 za asubuhi kama njia moja ya kumaliza ukosefu wa usalama, hasa kukomesha mauaji. VOA imefika mitaani na kukutana na wakazi wa Goma.
Ima mesure ya 19 vile haviwezekani koma tunakia kutana na shie wengine koshe tunaingia nyuma mbarabara tunakutana ile ma 18h 19h ndio tunakia profiter sasa bakilia bakurudia kwa manyumba. Sasa kisha tuambie ile ma 19h ndio turudie, tunakia kutana havitawezekana. Oro mwile ma 19h ndio ba mingi wanakuwa bako narudia kunyumba.
Tunaona itakuwa ngufu sana juko baklia wanakia nyuma na ndio inakwasa kuuzisha ile mchana wafika na shibe tunaosha pombe ile mezira itatusaidia sana.
Bo mimi naona pale ya kusema ke tuko narudia ma 19h kunyumba, angepasha sema njo omwe a renforcer njo sécurité comme ça akwe na jikaza atie fasi yote kumarompwe na mumavile mko na kwa nasimama swate basoda na bapolisie abachange. Basi kama soda na polisi wako pale, mwizi gani njo matajitokeza akie iba.
Oh, fete mimi naona kutoka 17h 18h ni banatutesa kwanja juu ile saa ni saa yenye na shie tunajipiganishaka puke tupate surtout sana kuishe baujisha pombe mbakilia wanatakia mwele masaa ta batapenda batoshe batu ma 17h na shie tutapata nini? Na pale njoko tunatafutiaka uswate hata benzetu ba commerçante be banaujishaka swate machakula manini bamingi magharibi njo banaenda emele masaa ma 17h 18h.
Bon, maire de la ville anasema bien, mais kwa wengine wenye kazi zao zinishama 20h 21h na kwabo na nimbali chanjo atuye kama batakuwa natoka kule na miguru juu barudie kwabo na sécurité haikusema sita wana kwa tu kuma moto ama kuma bisi na munjia unaweza kwa tu babandi kama tuko na miguru, mais kama njo kisi maire de la ville anaona tutarespecter pourvu que tuone kama sécurité itakuwa.
Utapenda utwale kamoto kako uende uko nakimbia ufike ueme na kale kamoto kakurudisha ile kenye motara atakuwa shaenda moto haitakuwa barabara, utafika changapi? Mbona nje itakuwa saa yenyewe wanaita kuyako na munjia juu moto haiko moto njo naita acha banaua mutu mais tellement que sécurité napasha kuwa tu.
Hii hatua ya kufunga 19 hii kabisa tunaona ni tatizo sana kwetu sio wa motari, kwa sababu tunatumikaka kwanza 6 mpaka hiyo magharibi. Sasa kuna wakati yenye inafika hata 12 na hawayapata hata versement kale ka wakati ka magharibi, wakati watu wanaanza changamuka kurudia, unaprofitia hata mkale ka wakati ka magharibi. Sasa pale sisi tunaona inatutatiza sana sana sana, tuwe kama tutaweza.
Wanakataza moto isitubebe juu bakilia wanazoea kuya kuma alimentation a partir ya ma 19h 18h, ndio senye banatoka kuma kazi, ndio sasa wanaanza kuya mwenye alibarikiwa na kachupa kake anakuya kunya. Sasa wanasema moto Haita mubeba au bisi au gari mwele maere ya 19h. Usi watu achie liberté basi, kama utatembea kama kwa Turunga, kama kwa Majengo, kama ulikia kunyabirere, kama kwa Ndosho, kama utenda tu polepole na miguu basi kisi utafika kwako, kama utakuwa ile security hakuna hata problem.
Hii hatua ya kufunga 19 hii kabisa tunaona ni tatizo sana kwetu sio wa motari, kwa sababu tunatumikaka kwanza 6 mpaka hiyo magharibi. Sasa kuna wakati yenye inafika hata 12 na hawayapata hata versemasa kale ka wakati ka magharibi, wakati watu wanaanza changamuka kurudia, unaprofitia hata mkale ka wakati ka magharibi. Sasa pale sisi tunaona inatutatiza sana sana sana, tuwe kama tutaweza.
Kabla ya kukamilisha matangazo haya, namkaribisha tena Harrison Kamau akusomea muktasari wa habari za dunia.
Maafisa kutoka majimbo ya New York, New Jersey na Pennsylvania wamesema Alhamisi kwamba takriban watu 40 wamekufa kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha ikiwa ni mabaki ya kimbunga Ida. Maafisa wa New York wamesema kwamba watu 15 wamefariki wakati walipokwama kwenye chumba cha chini ya ardhi na kuingiliwa na maji ya mafuriko, huku wengine wakikwama kwenye magari yao. Maafisa sita wa polisi nchini Kenya Alhamisi wamefunguliwa mashtaka ya mauaji kutokana na vifo vya ndugu wawili wakati wakiwa kizuizini kwa tuhuma za kukiuka amri ya kutotoka nje kutokana na COVID. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, mauaji ya Benson Njiru mwenye umri wa miaka 22 na nduguye Emmanuel Matura Ndiga mwenye umri wa miaka 19 yalipelekea maandamano makali kulalamikia ukatili wa polisi. Karibu wapiganaji 6,000 wa kundi la Boko Haram kaskazini mashariki mwa Nigeria walijisalimisha katika wiki za hivi karibuni, jeshi la Nigeria limesema Alhamisi, likiongeza kusema kuwa hayo ni mafanikio ya juhudi za jeshi kukabiliana na uasi wa kundi hilo. Shirika moja la kutoa misaada linalofuatilia maswala ya wahamiaji wanaofanya safari hatari baharini wakielekea Uhispania limesema kwamba wanawake 21 na msichana mmoja wamekufa wakati darzeni wengine wakipotea baharini wakati wakielekea kwenye visiwa vya Kanari. Helena Maleno, mwanzilishi wa shirika la Walking Borders, Alhamisi kupitia ujumbe wa Twitter amesema kwamba miili 22 tayari imepatikana kwenye boti moja iliyogunduliwa na wanajeshi wa majini wa Morocco. Maafisa usalama na viongozi wa kikabila nchini Yemen wamesema Alhamisi kwamba mapigano yamezuka tena kati ya vikosi vinavyoiunga serikali mkono na waasi wa Kihouthi kwenye jimbo linalodhibitiwa na serikali na lenye utajiri mkubwa wa mafuta la Marib, wakati takriban wapiganaji 28 miongoni mwao wakiuawa ndani.